Niwaambie tu wapinzani kwamba waache kupoteza muda, zama zinabadilika na sio kila homa ni malaria. Kwa jina naitwa Mwalimu Tezimana Elfas Kiogera. Yes, leo tuko hapa Jangwani Secondary School tukiwa na ajenda moja tu, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani leo tarehe 8 mwezi wa 3. Tumeamua kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye yuko pale Arusha kwa ajili ya maadhimisho haya kitaifa. Kama wanawake sasa hivi wao wenyewe wameweza kujitambua na wameweza kusimama. Zamani mwanamke alikuwa hawezi kusimama yeye mwenyewe peke yake, alikuwa anasubiri msaada kutoka kwa baba. Lakini leo hii tumeuona ukombozi wa mwanamke. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha. Unajua ilikuwa ni ngumu kwa Tanzania tu kumwambia mtu kwamba tunaenda kupata rais wa kike, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini yeye kapokea nchi katika wakati mgumu na ameonesha ya kwamba wanawake wanaweza.
Unazungumzaje? Wapinzani wanabeza sana nafasi iliyokuwepo mwanamke ya Rais Samia.
Naam.
Una kipi cha kuambia wewe kama mtu ambaye unatambua umuhimu wa Mheshimiwa Rais?
Kwanza ninawapa pole, ninawaambia dhama zinabadilika. Yes, zama zinabadilika na sio kila homa ni malaria. Mheshimiwa Rais ameonyesha uwezo na Watanzania hatuna mashaka, wao waeneze propaganda zao, lakini sisi tumeuona uwezo wa dhati, tumeona uwezo kamili ambao Mheshimiwa Rais ametuoneshea Watanzania. Leo hii michezo, angalia, nani asiyemjua Dr. Samia Suluhu Hassan? Mpaka goli la mama haikuwahi kutokea kabla ya yeye kuwepo katika nchi hii. Kwa hiyo niwaambie tu wapinzani kwamba waache kupoteza muda, waingie katika msafara, waingie katika treni hii, tuende mbele na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sio baya, yani Tundu Lissu akisema kwamba nampongeza Dr. Samia sio mbaya. Kwa hiyo asione aibu, sisi tupo, aendelee kuunga juhudi. Najua anaunga juhudi akiwa chumbani, akitoka nje anajifanya kumponda, lakini akiwa chumbani anasema lakini huyu mama jembe kweli kweli.